فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سماني فقهي. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa min sunani, na miongoni mwa sunna, ma kuna zile ambazo huwa hizo sunna matlubun, ni zenye kutakikaniwa fi salati, katika swala. Wa huwa, na sunna hizo, qismani, ni vigawanyo viwili. Abaadhun, ni abaadh, wa hayatun, na vipambo. Walula, na ya kwanza, sabaatun, ni saba. Atashahudu alawalu, ni tahiyatu ya kwanza.
Wa qu'uduhu, na kitako chake. Wassalatu ala nabiyi, na kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, fihi, ndani yake. Wassalatu ala alali, na kuwasalia jamaa za mtume, fi tashahudi alakhiri, katika tahiyatu ya mwisho. Walqunutu, na qunut. Walqiyamu, na kusimama, lahu, kwa ajili ya hiyo qunut. Wassalatu wassalamu, na kumswalia na kuwapisia amani, ala nabiyi, juu ya mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wa sallallahu alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, fihi, ndani yake. Wa idha turika, nazama kukiachwa, minha, kutokamana na sunna hizo, shay'un, kitu chochote, jubira, kitaungwa, bisujudi sahwi, kwa sijida ya kusahau. Wathaniyatu, na ya pili, kathiratun, ni nyingi mno. Minha, miongoni mwazo, raf'ul yadaini, ni kuangatisha mikono miwili, fi arba'ati mawadhi'a, katika sehemu nne. Wa wad'u lyamini, na kuweka mkono wa kulia, ala shimali, juu ya mkono wa kushoto. Wa duau liftitahi, na dua ya kufungulia swala. Wataawudhu, na kusema a'udhu billahi, qabla alfatihati, kabla ya kusoma suratul Fatiha. Wataminu, na kusema amin, baadaha, baada ya surati lfatiha. Wasuratu, na kusoma sura nyingine, baada tamini, baada ya amin. Waljahru, na kujihirisha, bilqiraati, kisomo. Walisraru, na kufanya siri, biha, kwa hiyo kwa hicho kisomo, fi mahalihima, katika sehemu. Waljahru na walisraru, na kufanya siri, biha, kwa hicho kisomo, fi mahallihima, katika sehemu ya mbili hizo. Wa takbiratu lintiqalati, na takbira za magurio. Wa tasbihatu rukui, na tasbihi za rukuu, wasujudi, na kusujudu. Wa qaulu, na kusema samia Allahu, amemsikia Mwenyezi Mungu, liman hamidahu, mwenye kumhimidi yeye. Wa wad'u lyamini, na kuweka kuliani, ala kuweka, wa wad'u lyadaini, na kuweka mikono miwili, ala alfakhidhaini, juu ya mapaja mawili. Fil julusi, katika kuketi. Yabsutu lyusra, ataukundua mkono wa kushoto. Wa yakbidhu lyumna, na ataukunja mkono wa kulia. Illa almusabbihata, isipokuwa kidole cha shahada. Waliftirashu, na kuketi kitako cha iftirash, fi jamii ljalasati, katika vikao vyote. Watawaruku, na kuketi kitako cha tawarruk, fi ljalsati lakhirati, katika kikao cha mwisho. Wataslimatu thaniyatu, na salamu ya pili. Wa idha turika, nazama kukiachwa, minha, kutoka maana hizo, shay'un, chochote, la yujbaru, hakiungwi, bisujudi sahwi, kwa sijda ya kusahau. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa minas sunani, na miongoni mwa sunna, ma kuna zile ambazo huwa sunna hizo matlubun, ni zenye kutakikaniwa, fi salati, ndani ya swala. Wa huwa qismani, nazo ni vigawanyo viwili. Abadhun, ni abadhi, wa hayatun, na vipambo. Walula, na ya kwanza, sab'atun, ni saba. Atashahudu lawalu, ni tahiyatu ya kwanza. Wa qu'uduhu, na kitako chake. Wassalatu ala nabiyi, na kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, fihi, ndani yake.
Wassalatu ala alali, na kuswalia jamaa za Mtume, fi tashahudi alakhiri, katika tahiyatu ya mwisho. Walqunutu, na kunuti. Walqiyamu, na kusimama, lahu, kwa ajili ya hiyo kunuti. Wassalatu, na kumswalia. Wassalamu, na kumpisia amani, ala nabiyi, juu ya mtume mtukufu wa daraja, sallallahu alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, fihi, ndani yake. Wa idha turika minha, nazama kukiachwa kutokamana na hizo, shay'un, kitu chochote, jubira, kitaungwa, bisujudi sahwi, kwa sijda ya kusahau. Wathaniyatu, na ya pili, kathiratun, ni nyingi mno, minha, miongoni mwazo, rafu lyadaini, ni kuangatisha mikono miwili, fi arbaati mawadhia, katika sehemu nne. Wa wad'u lyamini, na kuweka mkono wa kulia, ala shimali, juu ya mkono wa kushoto. Wa duau liftitahi, na dua ya kufungulia swala. Wataawudhu, na kusema audhu billahi, qabla alfatihati, kabla ya kusoma surati lfatiha. Wataminu, na kusema amin, baadaha, baada ya surati lfatiha. Wassuratu, na sura nyingine, baada tamini, baada ya kusema amin. Waljahru, na kujihirisha, bilqiraati, kisomo. Walisraru, na kufanya siri, biha, kwa kisomo hicho, fi mahallihima, katika sehemu ya mbili hizo. Wa takbiratu lintiqalati, na takbira za magurio. Wa tasbihatu rukui, na tasbihi za kurukuu. Wasujudi, na kusujudu. Wa qaulu, na kusema samia Allahu, amemsikia Mwenyezi Mungu, liman hamidahu, mwenye kumhimidi yeye. Wa wad'u lyadaini, na kuweka mikono miwili, ala lfakhidhaini, juu ya mapaja mawili, fil julusi, katika kuketi. Yabsutu lyusra, atakunjua mkono wa kushoto. Wa yaqbidhu lyumna, na ataukunja mkono wa kulia. Illa almusabbihata, isipokuwa kidole cha shahada. Waliftirashu, na kuketi kitako cha iftirash, fi jamii ljalasati, katika vikao vyote. Watawaruku, na kuketi kitako cha tawarruk, fi ljalsati lakhirati, katika kikao cha mwisho. Wataslimatu thaniyatu, na salamu ya pili. Wa idha turika, na zama kukiachwa, minha, kutokamana na hizo, shay'un, kitu chochote, la yujbaru, hakiungwi, bisujudi sahwi, kwa sijda ya kusahau. Someni.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jana tulisoma sunna nje ya swala, sikumbuka tulisema ziko sampuli ngapi? Naam, ziko sampuli mbili. Tuna adhana na ikama, alafu na zipi nyingine? Na tuna rawatib. Adhana na iqama ni sunna nje ya swala, na rawatib ni sunna za swala lakini nje ya swala, maanake ni sunna zenye kufuatia faradhi, imma kablia au baadia. Leo tutasoma sunna za swala ndani ya swala, na hizi sunna za swala ndani ya swala ziko sampuli mbili. Kuna zile ambazo kwamba ukiziacha utasujudu sijidatu sahwi, na kuna zile ambazo ukiziacha hautosujudu sijidatu asahwi. Tuko hadhiri mpaka hapo? Ziko sampuli ngapi sunna za ndani ya swala? Kuna zile ambazo ukiziacha utasujudu sahwi, na hizi ni saba. Kuna zile ambazo ukiziacha hausujudu sijidatu sahwi, hizi ni nyingi. Wa min as-sunani ma huwa matlubun fi salati wa huwa qismani ab'adun wa hay'atun. Wal ula sab'atun, ya kwanza ni saba, zile ambazo kwamba ni ab'adh, yani zile ambazo tasujudu sijidatu sahwi ni saba. At-tashahhud al-awwalu, tahiyatu ya kwanza. Tashahhud ni ile kusema tahiyatul mubarakatu mpaka mwisho. Wa qu'uduhu, na kitako chake kule kuketi. Wassalatu ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam fihi, ndani yake. Abaadhi tatu ziko mahali pamoja. Abaadhi ngapi? Tatu ziko mahali pamoja. Kule kusoma tahiyatu na kule kuketi na kule kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu hizi. Ina maana ukifanya moja ukaacha nyingine usujudu bado. Kwa mfano umeketi haukusoma tahiyatu, utasujudu sijidatu sahwi. Kwa mfano umeketi umesoma tahiyatu hukumswalia Mtume, utasujudu sijidatu sahwi. Hadhir ya shabab. Wassalatu ala al-ali fi at-tashahhud al-akhiri, kuswalia jamaa za Mtume katika tahiyatu ya mwisho. Katika abaadhi mojawapo ni hiyo, kuwaswalia jamaa za nani? Za Mtume katika tahiyatu ya mwisho. Usipowaswalia ahlul bait, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, pia utasujudu sijidatu sahwi. Ngapi? Ni nne hizo. Ya tano, walqunutu, kuleta qunut, Allahumma hadina fi man hadaita, na mfano wake. Walqiyamu, na kule kusimama, lahu, kwa ajili ya kunuti. Kunuti na kule kusimama kwa ajili ya kunuti. Wassalatu wassalamu ala nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi fihi. Zimekutana hizo tatu mahali pamoja, sawa. Kunuti ni ile kusema Allahumma hadina fi man hadait. Ya pili kule kusimama kwa ajili ya kunuti. Ya tatu kumswalia Mtumi na jamaa za Mtumi na masahaba katika hiyo kunuti. Kwa hivyo njia nyepesi ya kuzihifadhi abaadhi, tatu pamoja, tatu pamoja, moja peke yake, ndio njia nyepesi ya kuzihifadhia, sawa. Tatu pamoja ni tahiyatu ya kwanza, kikao chake na kumswalia Mtume. Tatu pamoja nyingine ni kunuti, kusimama, kumswalia Mtume na ali na masahaba. Moja peke yake ni kuswalia jamaa za Mtume katika tahiyatu ya mwisho. Njia nyepesi ya kuzihifadhi nini? Kuzihifadhi hizi abaadhi. Asema wa idha turika minha shay'un, kukiachwa kutokamana na hizo kitu chochote, jubira, kitaungwa bisujudi sahwi, kwa sijida ya kusahau.
Manake ukiacha kitu katika hizi sabaa, basi kabla ya kupiga salamu utasujudu sijda sahwi, na sijda sahwi ni sunna. Tumezungumza kwenye sijda sahwi, si ndio? Wathaniyatu, ya pili. Ya pili ni zipi? Ni sunna gani za pili? Hayat, ambazo ukiziacha. Wathaniyatu kathiratun, ni nyingi mno. Nimeambia te ya mubalagha hapa, si kwamba te ni ya kike, hapana, te ni ya nini? Mubalagha. Wathaniyatu, na ya pili, kathiratun, ni nyingi mno. Minha, miongoni mwazo, raf'ul yadaini, ni kuangatisha mikono miwili, fi arbaati mawadhi'a, katika sehemu nne. Kuinua mikono miwili, ile kusema Allahu akbar, ile mikono ikawa imeinuliwa hivi. Sehemu nne ambayo tumezisoma katika Safina. Sehemu ya kwanza, inda takbirati lihrami, wakati wa takbirati lihrami, si ndio? Utainua mikono hivi. Mikono maana yake vidole hivi huwa vimefanya mkabala na hizi ndewe za masikio hivi. Sehemu ya pili, inda rukui, ukitaka kurukuu. Sehemu ya tatu, inda al-i'tidali, samia Allahu liman hamida, si ndio? Sehemu ya nne na ya mwisho, inda alqiyami min at-tashahhud al-awwali, si ndio? Wakati kwa sema katika tahiyatu ya kwanza ile umeketi Allahu akbar, wainua mikono. Sehemu nne hizo, si zimefahamika? Kwa hivyo ni sunna hizo kuinua hiyo mikono katika sunna za swala, katika hayat. Sunna nyingine, wa wad'u al-yamini ala shimali, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, kuweka hivi, miongoni mwa sunna za swala, sawa. Na mtu hushika hichi kiwiko hivi, wale wengine ambao huwa mtu wa swala anashika hivi, si kwamba swala yabatulika, swala ya swihi, sawa, lakini hizo sunna zenyewe pia nazo iliyopokewa ni mtu akiswali mkono hii ashika kiwiko. Tumefahamiana masharifu? Wa duau liftitahi, na dua ya kufungulia swala. Dua ya kufungulia swala ni ipi? Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda wama ana min almushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu. Yasomwa wapi? Yasomwa wakati gani? Naam, sio mwisho wa swala, baada ya takbiratul ihram, na ndio maana imeitwa duaul iftitahi. Ile kusema Allahu akbar kwanza, naanza na hiyo sawa, imeitwa dua ya kwamba waifungua ile swala. Wataawudhu miongoni mwa sunna hii duaul iftitah ina maana kama hukuisema ni sunna, ni vizuri uiseme utapata thawabu, lakini wewe Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, haina neno. Wataawudhu, na kupiga a'udhu billahi qabla alfatihati, kabla ya kusoma suratul Fatiha, miongoni mwa sunna ni hizo, kupiga a'udhu billahi kabla ya kusoma. Ukisha kusoma ile dua uliftitahi, kwa tutaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sawa. Kwa madhhabi yetu sisi ambao tunajihirisha bismillahi, a'udhu billahi huijihirishi, a'udhu billahi utaisema kwa siri. Wataminu ba'daha, na kusema a'udhu, na kusema amin baada ya kusoma surat al-Fatiha, miongoni mwa sunna ni hizo. Ukimaliza ile wala dhalin, ni sunna wewe mwenyewe useme amin. Kuna baadhi ya watu wana mawazo kuwa imamu yake ni wala dhalin, maamuma yao ni amin. Kuna baadhi ya watu wanafikira kwamba tungawanyiana kwenye swala. Wewe imamu, kazi yako ni usome suratul Fatiha, uighani, Ukifika wala dhalin uachie maamuma na wafanye kazi yao ya kusema nini? Si hivyo. Ni sunna wewe imamu na maamuma nyote museme amin, na sio amin. Hapana. Kuna baadhi tusema hasa vitu vitoto vile wana raha ile kuvuta amin. Amin ni wenye kukusudia. Kwenye Qur'ani katika suratul Maida imekuja wala amina albayt alharam, wala amina imetoka katika amma ya ummu. Amma amekusudia, ya ummu yuwakusudia. Sawa. Amun mwenye kukusudia. Wengi utasema amuna katika hali ya rafi au amina katika hali ya nasba na jarri. Mko hadhir mashekhe? Kwa hiyo tusemaje? Tusema amin au amin? Na wengine husema amin pia yafaa. Ukisoma katika vitabu anasema bilmaddi wa bilqasri. Bilmaddi uweze ukasema amin, wa bilqasri uweze ukasema amin. Zote zimepokewa. Wataminu, kusema amin baadaha, baada ya kuisoma surati al-Fatiha. Wasuratu, na sura baada tamini, baada ya kusema amin. Yani baada ya kusema amin ni sunna usome sura nyingine baada ya surati al-Fatiha. Ukisha kusema amin, ile rakaa ya kwanza na ya pili wasoma sura nyingine, si ndio? Rakaa ya tatu na ya nne kwa swala ambayo ina zaidi ya rakaa mbili ndio hausomi sura nyingine. Waljahru, na kujihirisha, bilqiraati, kisomo. Walisraru, na kufanya siri, biha, kisomo hicho, fi mahallihima, katika sehemu ya mbili hizo. Fi mahallihima, dhamira ndio wapi? Fi mahallihima manake fil jahri wa fil israri. Asili yake waljahru bilqiraati fi mahallihi, walisraru bilqiraati fi mahallihi. Sawa, ujihirishe mahali pake ufanye siri, lakini zikakusanywa waljahru walisraru fi mahallihima, ujihirishe na ufanye usome kwa siri katika sehemu ya mbili hizo. Swala ambayo wajihirisha kisomo ni swala ngapi? Naam. Na swala ambayo wafanya kwa siri kisomo swala ngapi? Naam, mbili. Na namna hiyo hiyo swala ukiigurisha wakati wake, sawa. Namna hiyo swala ukiigurisha wakati wake. Alfajiri wajihirisha, hujihirishi? Wajihirisha, si ndio? Alfajiri ukaiswali saa 4 asubuhi, utajihirisha, hujihirishi? Haujihirishi, kwa sababu swala za mchana zote ni kwa siri. Kwa hivyo ikiwa alfajiri hukuiswali wakati wake, ukaamua kuilipa saa 4, utafanya nini? Utaifanya kwa siri. Lakini namna hiyo hiyo swala ya adhuhuri hukuiswali wakati wake, ukaiswali baada al-maghrib au ukaiswali baada al-isha, swala ya dhuhuri yajihirishwa, afanywa kwa siri? Naam. Lakini ukiiswali wakati huo, kwa sababu usiku ni wakati wa kujihirisha, utafanyaje? Utajihirisha kisomo. Tumeelewana na nukta hii? Swala manake swala za mchana zote ni al-israr, kama ambavyo swala za usiku zote zataka jahri. Tofahamiana? Sasa ikiwa mathalan umeigurisha hii ukaipeleka wakati ambao si wake, itabidi ufuate hukumu ya wakati ule. Wa takbiratu lintiqalati, miongoni mwa sunna ni zile takbira za magurio. Ukiswali kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, samia Allah, zile zote sawa. Na ukiangalia swala yote yapelekwa na takbira, isipokuwa i'tidali na salamu tu. Ukiitadili utasema samia Allahu liman hamida, na kwenye kupiga salamu utasema assalamu alaikum wa rahmatullah, si ndio hivyo? Lakini kulikobakia kote swala yapelekwa nini?
Na takbira. Ima iwe ni takbiratul ihrami waingilia, au iwe ni takbiratul intiqalati, zile za kuguria guria zile. Hadhir ya shabab. Wa tasbihatu rukui wasujudi, na tasbihi za kurukuu na kusujudu. Unapali kuna zile tasbihi zile, ukirukuu utasema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ukisujudu utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Zote zile ni katika hayati, ni sunna, vipambo. Wa qaulu, na kusema samia Allahu liman hamida, amemsikia Mwenyezi Mungu mwenye kumhimidi yeye, pia ni katika hayati. Wa wad'u lyadaini ala alfakhidhaini, kuiweka hii mikono miwili juu ya mapaja katika tahiyatu. Sasa kwenye tahiyatu hii mikono ukiswali mikono katika tahiyatu, mikono ukaiweka juu hivi, lakini kama waitaka sunna ya Mtume hii mikono iweke wapi? Ya mapaja. Waweza hii mikono ukaiweka chini, lakini kama waitaka sunna ya Mtume mikono iweke wapi? Juu ya mapaja. Tena ukiiweka, yabsutu lyusra, huu mkono wa kushoto utaukunjua hivi, wa yakbidhu lyumna, huu mkono wa kulia utaukunja, illa almusabbihata, isipokuwa kidole cha shahada. Baadhi ya watu wameelewa hivi, ukiketahiyatu vidole vyote vyakunjuliwa, attahiyatu almubarakat, mpaka ukifika ashhadu an la ilaha illa Allah ndo wakunja. Lakini sunna kuanzia ukiketi tahiyatu, kuanzia ukiketi huu vakunjuliwa hivi, huu wakunjwa, ila kidole cha shahada, lakini huwa kiko kwa chini. Ashhadu an la ilaha illa Allah ndo akinua. Umeeleweka nafikiri hii nukta? Kuanzia ukiketi, tabsutu lyusra wa taqbidhu lyumna illa lmusabbiha, lakini hukiinui wakati ule huwa kiko chini. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ukifika neno la Allah sawa, ndio inua kidole cha shahada chainuka juu, na haukitetemeshi, haukitetemeshi. Ndio madhhabi yetu ya Imam Shafi. Kidole cha shahada kwenye madhhabi yetu kikiinuliwa hutulia tu. Na mtu akikwambia kuna hadithi sahihi, ni kweli hadithi ya kutetemesha kidole iko katika Sahihu Muslim, lakini hiyo hadithi ni shadhun. Hiyo hadithi ni nini? Hadithi yaweza kuwa ni sahihi lakini ikawa ni shadh. Shadh maana yake ni mwaminifu mmoja kuwakhalifu waaminifu wengi. Mwaminifu mmoja kuwakhalifu. Nakumbuka zamani nimesoma kitabu ya masala, nilipokuwa nikipitia ile Tahdhiru al-Abd al-Awwah min tahriki al-usbu'i fi salah ya Sheikh Hassan Ali Saggaf, akizungumza masala ya kutetemesha kidole kwenye swala, ameandika pale kwamba yule aliyepokea kwamba Mtume aliswali akatetemesha kidole asema ni mmoja, ni rawi mmoja, kisha akawataja rawi 11, na huyo mmoja ni mwaminifu, ni mkweli. Kisha akataja rawi 11 ambao wamepokea kuwa Mtume akiswali kwa hatetemeshi kidole, na hawa 11 wote ni waaminifu. Sasa maana ya kuitwa shadh ni mwaminifu mmoja amewakhalifu waaminifu wengi. Mnafahamu? Lakini kwa hivyo hadithi, mtu zakaja kwamba hadithi hii ni sahihi bana, hadithi imo katika Sahihu Muslim, ni kweli imo katika Sahihu Muslim na ni hadithi sahihi, haina vumbi, haina wasiwasi. Lakini tukiishika ya huyu mmoja ya kwamba kidole kitetemeshwe, na je wale 11 ambao wao pia ni waaminifu wamesema Mtume alikuwa hatetemeshi, tutaipeleka wapi hadithi zao? Tafahamuna ya shabab, si mada yetu, imepita tu lafta, na inshallah mtakuja kuyasoma hayo masala huko mbele mbele, masala ya shadh, masala ya munkar, masala ya mahfudh, hizi hadithi huwa namna gani?
Waliftirashu, miongoni mwa sunna ni hiyo waliftirashu, na kuketi kitako cha iftirash fi jamii ljalasati, katika vikao vyote. Kitako cha iftirash ni kipi? Mmoja atuonyeshe kitako cha iftirash. Kitako cha iftirash hichi. Vikao vyote utakaa cha nani huyu? Bwana wako, bwana hayuko huyu, kitako chake pia katika vitako vya iftirashi. Tafahamiana. Waliftirashu fi jamii ljalasati watawarruku, na kuketi kitako cha tawarruk fi ljalsati lakhirati, katika kikao cha mwisho. Tawarruk ni kikao gani? Ikiwa mtu amekaa kikao cha kwamba uenda kupiga salamu, ataketi kitako hichi. Wataslimatu thaniyatu, na salamu ya pili. Salamu ya pili pia ni katika hayati, ni katika sunna. Wa idha turika minha shay'un, nazama kukiachwa kutokamana na hizo kitu chochote, la yujbaru bisujudi sahwi, hakiungwi na sijda ya kusahau. Kuna maswali hapa kweli? Si rahisi hizi? Naam, Abdul Latif.
Swali mawili hapo kwa kidole, ukishafika kwa Allah unakiinua, wakurudisha chini mpaka mwisho.
Mpaka salamu.
Alafu ya pili, nini hikma ya kudhihirisha na kusoma kwa siri?
Nini hikma kujihirisha na kusoma kwa siri? Hikma yake sijui. Sijawahi kupita mahali nione kuna hikma gani ya kujihirisha na kutojihirisha. Faraji?
Sasa hiyo sijda sahwi na vile vile subhana rabbiyal a'la gani baada ya sijda sahwi
Naam. Vipi? Kusujudu. Naam.
vile vile.
Sijidatu sahwi, mashallah. Katika sijidatu sahwi mtu husema nini? Katika sijidatu sahwi, ingawaje hadithi iliyoko baadhi ya watu wasema dhaifu, lakini katika sijidatu sahwi mtu husema subhana man la yashu wala yanam, subhana man la yashu wala yanam, utakatifu wa mawi ni wa yule ambaye hasahau wala halali. Hii ni hadithi haswa, lakini baadhi ya watu wamesema ni hadithi dhaif, lakini imekuja kuwa utasema subhana man la yashu wala yanam. Kodele,
Naam ustadhi, samahani, lakini ilikuwa swali langu ni katika hizi viketi za kukaa. Ile kuna ile kiketi cha iftirash kama venye Latifa amekaa asema ni ya sunna. Je, hivi kama hivi venye huyu Mohamed amekaa katika tahiyatu, kunja hivi miguu kisha hivi miguu uzitoranishe kisha hivi uzifunge kisha umeketi cha
sisi twazungumzia sunna ambazo ni hayati. Maana ya sunna ni kwamba ukiacha haupati madhambi, lakini ukiifanya utapata thawabu. Kwa hivyo kama mwenyewe katika swala umeamua kuketi kitako hichi tatarabu, sawa, swala yako itaswihi, lakini utakuwa umeacha sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abubakar,
Sasa katika swala jambo kwamba Mtume mfano swala ya dhuhuri ukaidirisha na kisha robo wakati, lakini au kuzungumza.
ni sunna, ni sunna. Sisi tuzungumzia sunna, si ndio? Ni sunna kujihirisha. Kama hukujihirisha bado nini? Ni sunna. Hizi ni hayat. Tumaliza nafikiri, si ndio? Nani? Aha. Swali lako nini sasa? Swali lako je, wamfukuza kweli shetani au swali lako vipi? Naam, ndio hivyo. Mimi sijui kama shetani hufukuzwa na kidole, tumefahamiana, lakini nimetangulia kusema katika madhhabi yetu kidole hakifanyi nini? Hakitetemeshwi.
Tumefahamiana madhhabi yetu kidole, wale wanaotetemesha wasema fukuza shetani, lakini hatujui kama shetani hufukuzwa na kidole au kupigwa ngumi na kidole, hatujaelewa. Lakini tunachokijua ni kwamba madhhabi yetu kidole hakitetemeshwi. Na ukisoma katika minha, katika sherehe ya Asharbini al-Khatib, ya nkwenda pa kusema swala zikabatilika swa taja baadhi ya akwali pale, lakini kwa madhhabi yetu ya Imamu Ash-Shafi'i. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.